Hapa ni nje ya Azam Complex. Bado taarifa na matukio kutoka uwanja wa Azam Complex yanaendelea, na leo ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi, Simba dhidi ya Power Dynamos. Tuna kumbukumbu nzuri, mchezo wa kwanza ulitamatika kwa wekundu wa Msimbazi kupata sare ya 2-2, walitoshana nguvu kiufupi. Hapa nani ya kwenda kukata tiketi ya kwenda hatua ya makundi? Nazungumza na mashabiki wa Simba wenye timu yao kupata maoni yao kile ambacho wanaweza kutueleza kuelekea mchezo huu ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Karibu sana tuzungumze nao na tuyajenge na wenye timu. Njoo njoo zungumza. Bana kaka, kwema?
Kwema kaka, vipi hali?
Heri, hii hapa.
Safi kabisa.
Shega.
Shega kabisa.
Dua.
Dua sana.
Bana nigeukie tuonekane vizuri.
Ya.
Hapo kidogo inakuwa sawa. Leo Simba mapema sana mmejitokeza nje ya uwanja. Lengo ni kuisupport timu yenu kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi. Unaliona hilo?
Ya, ndio hilo naliona. Na bila shaka Simba inajulikana. Simba ni timu kubwa kwenye mashindano kama haya, huwa haina pressure. Hasa kwenye hatua za awali kama hivi, huwa mimi sina wasiwasi.
Hamna wasiwasi.
Sina wasiwasi kwa sababu najua Simba ya kuingia makundi ni kawaida yake. Kufika robo ni kawaida yake. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi tunachokihitaji zaidi mafanikio ni kufika nusu finali na finali kuchukua kombe. Umeona eh? Kwa hiyo sasa na ile hata ile sare ya ugenini nguvu kwamba ugenini kwetu sawa, na hapa ni nyumbani, na kama Simba ikiwa nyumbani huwa haifanyi makosa. Wamekuja vigogo wengi sana hapa Tanzania mbele ya Simba na wamekaa hapa. Kwa hiyo Power Dynamo ni timu ndogo sana kwa Simba, ila japokuwa itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu na wao pia wanatafuta ushindi, watakuja watapambana sawa kwa ajili ya kutafuta ushindi na wao waweke historia kwamba na sisi tunaingia makundi kwa kumfunga timu kubwa Simba, lakini kwa ukubwa wa Simba na kwa historia ya Simba na kwa uzoefu wake na imani na nguvu yetu sisi mashabiki kuja kuwasupport timu yetu, tunavuka bila wasiwasi.
Mbona kama swala la kusherehekea kwenda hatua ya makundi nyinyi linawaumiza sana?
Kusherehekea sisi hatuwezi kusherehekea. Wao wanaosherehekea tu makundi ni sawa na yani na familia ile ambayo yani na watoto watano alafu wote wamefeli, hata darasa 7 hawajafika. Kwa hiyo sasa mmoja akafika darasa 7, kwa hiyo wanashangilia. Sisi hatua yetu ni yani tuseme ni chuo, PhD huko, ya ndio level zetu katika masuala kama haya.
Ndio level zenu.
Kwa hiyo wao kushangilia, kuweka labda sherehe, kuweka ni kitu kikubwa kwao, inawapasa wafanye hivyo kwa sababu wana miaka 25 hawajawahi kufika. Hebu fikiria brother. Mimi nikikuangalia wewe ni miaka 23, 24.
Unanikadiria?
Tangu Yanga yani tangu watani yani wameingia makundi mpaka sasa hivi.
Unanikadiria?
Wewe ulikuwa hujazaliwa au kama ulikuwa umezaliwa basi ulikuwa unafuta makamasi na konzi.
Sijazaliwa mimi sate.
Basi ulikuwa unafuta makamasi na konzi.
Ndo nakupa mimi 30 sasa.
Ndio nakwambia ulikuwa unafuta makamasi na konzi mpaka leo ndo yani ndo anaingia tena. Acha ashangilie. Lakini Simba sisi kuingia tu makundi, tunafanya kama kumpiga teke, yani mlevi adondoke kule si tupite. Umeona? Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Sawa, hamna mna ngapi leo?
Leo hamna kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na inshallah kwa nguvu tuliokuja kumpa timu yetu, na ukiwa kuanzia 3 kwenda juu.
3 kwenda juu.
3 kwenda juu, na ndio kawaida ya Simba inapokutana na timu ndogo kwenye hatua za awali kama hivi kuingia makundi na nini. Uliona Horoya alikuja hapa alikula 7 na ni hatua ya makundi. Umeona? Na ni Horoya timu kubwa kuliko hata hao tunakutana nao leo. Na wana historia kubwa ya Horoya kuliko hao tunakutana nao leo. Kwa hiyo lolote linawezekana, mtu anaweza akala 7, anaweza akala 5, lakini mimi kwa mimi naombea kuanzia 3 kwenda juu. Umeona? Iko hivyo.
Nimekuelewa hii hapa mwanangu, iko sana. Twende ndani sasa. Mageti yameshafunguliwa pale.
Pamoja sana.
Twende tukatafute siti tukae.
Ya nimeshakata tiketi yangu. Hapa kuna washikaji zangu tu kwa sababu mimi ni mwana Simba na nina grupu langu la Simba ni Power na ni mwenyekiti. Nasubiri mwenyekiti wa grupu la nasubiri wadau wangu ambao wana vielelezo vyetu kama sisi wana Simba ni Power ambao tumejiweka kwa ajili ya umoja kuunga timu.
Wewe ni mwenyekiti? Hakuna wasubiri wadau hapa.
Sio wale ambao wanaweka makundi kwamba timu ikifungwa waanze kusema kocha fai, kocha sijui kufanya nini, matusi kibao.
Yeah, amtaki.
Sisi bwana tumepata matokeo ya kufungwa, tunajua mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na draw. Simba ni Power ndivyo tulivyo. Simba imeshindwa kufanya yani mazuri yani katika kipindi fulani, tunaamini kuna kipindi tutafanya mazuri. Kwa hiyo yani sisi ndo kawaida yetu. Hapa nasubiri wadau wangu na mimi ni mwenyekiti wao. Ninajua yani na jopo kubwa sana bado wanakuja kwa ajili ya kuisupport timu. Kwa hiyo yani hilo usitie shaka ndugu yangu. Leo yani leo hataki mtu.
Wala tuendelee kuzungumza na wadau ambao wamejitokeza hapa. Lengo ni kufahamu maoni yao kidogo na mzee hapa. Mzee Shimako.
Salama salama, namshukuru Mungu, afya njema kabisa.
Kwema. Za afya. Sasa mimi sijajua chama lako Simba au.
Ndugu yangu, unaweza makofi polisi.
Mimi sijaona uzi.
Uzi sio kitu cha kawaida. Yaani uzi huwa nafasi kwa siku maalum. Leo sio siku maalum.
Okay.
Yaani mimi leo siku nakuja kuchukua pointi zangu tatu na kuondoka.
Okay.
Wala sina wasiwasi.
Kwa sio ngumu kabisa.
Yaani haina gumu aina yote ile.
Okay.
Yaani sasa kama mtu uko chumbani, unatafuta kona ya chumba chako kwa sehemu gani, unaigusa kwa sehemu fulani. Wala hamna tatizo.
Unaona? Yale leo enjoy hamna hata ndio hata uzi wenyewe sijaamua kuvaa. Nimeachia vijana leo wauvae uzi.
Okay, sawa. Watani wanasema kwamba nyie mnajivunia, wao wanajivunia sana kuingia hatua ya makundi. Nyie kwenu mnajivunia?
Ukichukulia watani kwanza mimi kwao ni sawa kwa sababu gani? Miaka 25 sasa na umri wa Haji Manara. Haji Manara ana miaka 25 na Yanga hajaingia makundi ana miaka 25. Kwa wale kufurahia ni kitu cha kawaida kwao. Wala sio ni ajabu sana. Miaka 25 ni mingi sana. Hajawahi kuingia makundi. Kwa hiyo wale kukesha kwenye mabana kufurahia ni kitu cha kawaida kwao.
Mbonya.
Yaani sisi tumeshazoea. Ni sasa kama tunavyopata daladala Mbagala Kariakoo. Ni mazoea tu.
Jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida.
Hongera mzee wangu.
Nashukuru sana.
Hongera sana. Mageti yamefunguliwa, tuondoke sasa.
Hapa namsubiri rafiki yangu ndo naingia sasa viwanjani.
Namsubiri mwanao.
Namsubiri kijana wangu naingia sasa viwanjani.
Sawa, hongera.
Nashukuru sana.
Bana, hapa ni Chamazi. Nataka nikuonyeshe jambo moja. Ukiangalia upande huu biashara tayari zimekwisha kuanza kupamba moto na wanamichezo wanafanya biashara hapa za jezi pamoja na biashara mbalimbali ambazo zinafanyika. Yote ni kusubiri mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi. Mwenyeji ni Simba na mgeni ni Power Dynamos kutokea Zambia. Chamazi Azam Complex, moto unawaka leo. Diego kwenye microphone, kamera ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV.